Maadui, jitengenezee marafiki, maana haujui nani atakusaidia baadaye. Kuna mtu ana maadui kila mahali. Kama kuna jinsi ya kutengeneza na ndugu yako, tengeneza naye. Usitengenezee wingi wa maadui ambao watakupiga wakumalize kesho. Jitengenezee marafiki, maana wakati wa shida rafiki anaweza kuwa mzuri kuliko ndugu wa tumbo moja. Unajua wakati wa matatizo ndio unajua rafiki yako. Huwezi jua rafiki kama hujapata tatizo. Huwezi jua rafiki wa ukweli kama hauko kwenye shida. Rafiki wa ukweli ni yule anakujali wakati uko kwenye shida. Shida yako anaichukua kama ya kwake. Huyu ni rafiki wa ukweli. Marafiki wanakuwa wengi wakati wanajua uko na kazi, unaweza wapa hela. Lakini kazi iishe, utajua marafiki ni wanani. Haleluya. Kazi kiisha, utajua marafiki ni wanani. Wewe usidanganyike na jinsi watu wanakuzunguka saa hii. Kuna hela. Hela zipo. Ukitaka kujua mwanamke mnyenyekevu na mwanamke mpole ni wakati mume wake hana hela, utajua ni mpole ama ni mnyenyekevu ama ni mtiifu. Hela zile za huyo mwanaume zikikatika tu pa, mama watoto kimya, mama watoto kimya, mama watoto abe, useme unaita ita ita tu. Sina kusikia tangu naanza ita ita tu, mama watoto, mama watoto. Mama yako sina ni mama watoto. Ujue hamuna nini? Kwenye hela ndio utajua mume wako ni nani na mke wako ni nani. Kwenye hela anayekupenda ni nani na anayekuchukia ni nani. Amebarikiwa mtu ambaye anamtii mume wake hata wakati hana hela, anampenda mume wake wakati hata hana hela, anampenda mke wake hata kama mke hana hela. Dunia hii ni duara mwanangu. Unaweza kuwa una hela leo na kesho usiwe nazo. Na unaweza kuwa unazo leo usiwe nazo kesho, na kesho unaweza kuwa huna na unazipata kesho yake. Maana walio matajiri leo jana walikuwa maskini, na walio maskini leo kesho watakuwa matajiri. Usije ukamdharau mtu sababu hujui atakuwa nani kesho. Maana kesho ya mtu haiko jinsi unavyomuona, inaitwa kesho maanake it is in the future, itakuja, sio leo. Inaweza muona leo hana viatu, lakini kesho atafungua kampuni ya viatu. Hallelujah. Unaweza muona hana kitu leo, lakini yeye ndiye atakuwa supplier wa kila kitu mnahitaji Dar es Salaam. Kampuni yake inafanya kila kitu. Usimdharau mtu. Salimia jirani, mwambie tusidharauane, tuheshimiane. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na marafiki wanakuwazia mema hata mahali haupo. Ukitaka kujua rafiki yako, sikia nini anaongea mahali haupo. Yale anaoongea mahali haupo ndio ya kweli, na ule ndio rafiki yako wa ukweli. Wewe weka mitego tu ujue nini anaongea mahali haupo. Akiongea mahali upo vizuri, tafuta ujue nini anaongea mahali haupo. Kuna watu watakusemea mazuri sababu wanakuona. Wanawaita kwa Kifaransa les flatteurs. They pretend to be good, but at the end of the day they backbite you. Backbiters, pretenders. Mungu awaondoe wote kwa njia yako kwa jina la Yesu.